Ni kitu kikubwa sana, ni kitu kizuri sana ambacho viongozi wameandaa hili pasi ya upendo hawa wachezaji ambao wanacheza ligi kuu, lakini pia na wachezaji ambao wamechaguliwa kutoka mitaani. Kwa kweli ni moja kati ya kitu ambacho kwa kweli kwanza kinaonyesha dhamira ya viongozi katika kutaka kwanza kusaidia, kwa sababu hapa ndio ni tukio la kijamii, ni tukio la michezo, lakini unajua hapa kuna vitu vingi sana ambavyo hawa wachezaji ambao hawachezi ligi kuu wamejifunza, kwa sababu sio kazi rahisi kupata fursa, kwa sababu wachezaji ni wengi ambao mitaani na vipaji vingi viko mitaani, lakini kupata fursa ya kuonekana au ya kushindana na mchezaji ambaye anacheza ligi kuu ni moja kati ya kitu ambacho huwa kina mchango mkubwa sana, kwa sababu kwanza ina motivate, lakini kuna vitu vingi sana mchezaji anakuwa amejifunza. Kwa hiyo ina mchango mkubwa sana kwa wachezaji, lakini pia ina mchango mkubwa sana hata wa uongozi, kwa maana ya viongozi ambao wameorganize hili tukio, kuna kitu ambacho wamekiona ambacho kadiri miaka inavyozidi kwenda matukio haya yanatakiwa yawe mengi sana, kwa sababu unajua moja kati ya sifa ya maendeleo ya michezo ni kuwa na michezo mingi, yani michezo ya mara kwa mara. Ukiona kuna michezo mara kwa mara, hiyo ni moja kati ya criteria ambayo inatumika kupima maendeleo ya michezo. Ndio sababu kwa sera ya maendeleo ya michezo ya mwaka 95, moja kati ya malengo ya sera ya maendeleo ya michezo ni kuongeza idadi ya wananchi kushiriki katika matukio ya michezo. Kwa hiyo tukio kama hili ni miongoni mwa matukio ya michezo ambayo yameshirikisha wadau, of course, wadau wa mchezo wa mpira wa miguu.
Sawa, ndani na nje ya mkoa wa Dodoma tumeona watu mbalimbali wakiwa wanaandaa mabonanza mbalimbali ya michezo. Hata wiki iliyopita katika uwanja huu huu palikuwa na bonanza kubwa. Unaiona wapi hii sekta ya michezo hapa nchini?
Kwa kweli unajua sekta ya michezo zamani kipindi sisi tunacheza miaka ile, michezo ilikuwa inajulikana kama michezo kwa afya, michezo ni burudani, lakini sasa hivi michezo wanasema ni cross cutting sector, ni sekta ambayo inagusa sekta zote. Of course baada ya COVID-19 ndo watu wengi wakaanza sasa, tufanye mazoezi, tufanye mazoezi kwa ajili ya kinga ya maradhi yasiyoambukiza. Lakini michezo ni biashara, michezo ni chanzo cha ajira kwa vijana, michezo ina mchango mkubwa katika uchumi, na ndio sababu wenzetu unaona kwa mfano West Africa, nchi za West Africa wameendelea kwa sababu tayari wao walikuwa wameshaanza kuwa na program za kuwaanzisha vijana. Zile program kwa ndio hata sisi hapa tulikuwepo kwenye UMISETA kipindi kile UMISHUMTA na UMISETA, lakini walikuwa wanaandaliwa kabisa kwamba mtoto kuanzia akiwa na umri wa miaka 5 anapewa elimu ambayo inamwambia kabisa the most secured source of employment is your talent. Chanzo kikuu cha ajira yako wewe mtoto ni kipaji chako. Kwa hiyo kipaji cha michezo, uwe ni kipaji cha sanaa, cha nini. Kwa hiyo hiyo ndio the most secured. Lakini bahati nzuri na mitaala kwamba sasa hivi tunashukuru kwa kweli serikali imesha review mitaala ambapo sasa hivi somo la michezo pia limerejeshwa mashuleni, ambapo mwanafunzi sasa anaendana na kile ambacho alichojaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa maana elimu anapata, lakini pia na kipaji chake kinaendelezwa kupitia mchezo ambao yeye ana kipaji nacho. Na ndio sababu wenzetu wana michezo, ukienda West Africa wana michezo mabilionea ni wengi sana. Sasa hapa bahati nzuri sasa hivi tumeanza, lakini hata kuna baadhi ya vijana ambao unaona kabisa kile wanachokipata wasingekipata kama wasingekuwa na vipaji hivyo.
Sawa, wakati wa mchezo wa Pasi ya Upendo ulipotamatika ulipata nafasi ya kuzungumza pia na wachezaji ambao wameshiriki. Na miongoni mwa vitu ambavyo ulizungumzia kuhusiana na kuundwa kwa timu ya taifa.
Yeah.
Tutarajie pengine lini, ndani ya mwaka huu au pengine mwakani?
Of course, hiyo ndani ya mwaka huu Mheshimiwa Waziri Dr. Daniel Damas Ndumbaro alishatangaza. Alitangaza kwenye mashindano ya kwenye kufunga na kufungua, kwenye fungua mashindano ya UMISETA yaliokuwa yanafanyika kule, yaliyomalizika kule Tabora, yalifungwa tarehe 25 mwezi huu. Alizungumza na alizungumza kabisa kwamba serikali kuna mashindano tumeanzisha ya Mwalimu Nyerere Liberation Cup, mashindano ya kimataifa yatahusisha mataifa ya Afrika kwa ajili ya kulinda na kutunza kumbukumbu za hayati baba wa taifa, mchango wake katika ukombozi wa bara la Afrika. Sasa mashindano haya yatahusisha vijana wenye umri, of course tunaanza na football, wenye umri chini ya miaka 20. Kwa hiyo watachaguliwa watu wachezaji wenye vipaji kutoka kwa mashindano mbalimbali, yakiwemo mashindano UMISETA, yakiwemo mashindano kama haya, kama ya of course Ndondo Cup ambayo yanaendelea mitaani, ndio miongoni mwa mashindano ambayo yatatumika kuselect wachezaji. Kwa hiyo wataanzia ngazi ya mkoa, baada ya kutoka ngazi ya mkoa itaundwa timu ya taifa ambayo ndio itashiriki mashindano hayo Mwalimu Nyerere Liberation Cup, lakini ni mwaka huu kabla ya kumalizika huu mwaka 2024.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.